Kufuatia jaribio la kutaka kuuawa kwa aliyekuwa rais wa Marekani na mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump siku ya Jumamosi wakati wa mkutano wake wa hadhara katika jimbo la Pennsylvania, mapya yameendelea kuibuka ikiwemo vyombo vya habari kuripoti kuwa kijana Thomas Crooks aliyedaiwa kumdunga kwa risasi Trump alikuwa mwanachama wa chama cha Republican ambaye kwa kipindi cha hivi karibuni alionekana kuunga mkono wanasiasa wa mrengo wa tofauti. Kijana Thomas anadaiwa kuwa na umri wa miaka 20 na alifanya kazi kama nesi msaidizi huko Pennsylvania. Jumamosi wakati wa mkutano wa Trump ukifanyika, aliendesha gari lake kutoka kwao akiwa na silaha ya aina ya AR Rifle style mpaka kwenye moja ya jengo lililokuwa karibu na uwanja wa mkutano ambapo alipanda juu ya paa na kuanza kushambulia. Kitendo hiki kimepelekea tuhuma kwa idara ya usalama ya Marekani, yaani Secret Service, ambayo ndio inahusika na ulinzi wa viongozi, kwani shuhuda mmoja aliyekuwepo karibu na jengo hilo anasema aliona mtu mwenye silaha anatamba juu ya paa ya jengo, kisha akawaambia polisi waliokuwepo karibu, lakini polisi hao hawakuchukulia jambo hilo kwa udharura.
We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, hey, man, there's a guy on the roof with a rifle. And the police are like, huh, what? Like they didn't know what was going on. We're like, hey, right
Take a look what happened.
Shambulio hilo dhidi ya Trump lilipelekea kujeruhiwa sikio, mtu mmoja kufariki na wengine wawili waliokuwepo kwenye mkutano huo kujeruhiwa, ambapo mpaka hivi sasa bado wanapatiwa matibabu. Shirika la ndani la upelelezi la Marekani FBI limethibitisha kuwa shambulio hilo lililenga kumuua Trump. Licha ya FBI na vyombo vingine vya usalama kusema vinaendelea na uchunguzi wa kina kujua nini hasa msukumo uliokuwepo nyuma ya kijana huyo kutaka kumuua Trump, tayari kamati ya bunge la Marekani imetangaza kufanya uchunguzi wa tukio hilo, kitendo ambacho kinatajwa kuwaweka kikangoni Secret Service ambao wana jukumu la ulinzi wa viongozi. Trump mwenyewe baada ya kunusurika kwenye tukio hilo kupelekea kukimbizwa hospitalini kwa matibabu, muda mfupi baada ya kutoka hospitalini alipohojiwa na moja ya chombo cha habari nchini Marekani alisema kuwa ilibidi afe, ila kwa neema za Mungu amenusurika. Trump ambaye kuanzia leo Jumatatu ataungana na viongozi wenzake wa Republicans kwa maelfu wanaokusudia kuanza mkutano mkuu wa chama hiko wenye lengo la kumpitisha mgombea urais na ilani ya chama kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani unaotarajia kufanyika Novemba 5 mwaka huu. Watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa kitaifa wa Marekani na wale wa kimataifa wameonyesha masikitiko juu ya shambulio hilo dhidi ya Trump, ikiwa taifa hilo linaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye mapema asubuhi ya Jumapili aliitisha kikao na wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama vya ndani ya Marekani, amelihutubia taifa baada ya kikao hiko, ambapo alikemea kitendo cha shambulio dhidi ya Trump na kusisitiza kuwa siasa hazipaswi kuwa uwanja wa mauaji. Kwa ujumla, Biden ameonyesha kuwa na wasiwasi na mwelekeo wa matukio ya kushambuliwa kwa wanasiasa kutokana na masuala ya utofauti wa kiitikadi, akitolea mfano matukio ya hivi karibuni ya baadhi ya maseneta kushambuliwa kwa wakati tofauti, lakini pia tukio la kuvamiwa kwa makazi ya aliyekuwa spika wa bunge la Marekani Bi Nancy Pelosi. Mke wa Trump anayefahamika kama Melania Trump naye amevunja ukimya kufuatia tukio hilo lililompata mume wake kwa kusema kuwa kama muuaji huyo angefanikiwa ingepelekea maisha yake na mwanaye kuharibika kwa kiwango kikubwa sana kutokana na kitendo hiko cha kiovu na kikatili. Hata hivyo, pamoja na yote yaliyotokea, ameendelea kuonyesha ari ya juu katika kumuunga mkono mumewe kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani. Pia wapo wachambuzi wa siasa wa ndani wa Marekani ambao wameibuka na kusema kuwa shambulio hilo ni moja ya athari ya kuwa na sera zinazoruhusu kuzagaa kwa silaha miongoni mwa raia, sera ambazo Trump na chama chake wamekuwa wakizipigania. Nchini Marekani kumekuwepo na historia ndefu ya marais au wagombea urais kukutana na mashambulio yenye lengo la kuwaua, ambapo kati ya mashambulio hayo yapo yaliyofaulu na mengine kufeli. Mfano, matukio hivi karibuni ni pamoja na lile tukio la rais wa Marekani kushambuliwa Machi 30 mwaka 1981, ambapo mtu aliyefahamika kwa jina la John Hinckley alimpiga Rais Ronald Reagan kupelekea rais huyo kulazwa hospitali. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.